KUUTAMBUA upendo wa Mungu ndani ya nyakati na majira tofauti. Kwa katika maandiko tuliyoona haya ya Paulo mtume kwa Warumi, anajaribu kuwaonyesha watu kwamba hata tukiwa katika dhiki, dhiki haiwezi kututenga na upendo wa Mungu. Hata tukiwa kwenye mateso, mateso yanayotupata haina maana Mungu ametuacha wala hatupendi. Anajaribu kuwaonyesha na anaonyesha nguvu ya ushindi tunayoupata kwa sababu ya upendo wa Mungu kwetu. Hatushindi kwa sababu tuna nguvu sana za rohoni, tunashinda kwa sababu Mungu ametupenda zaidi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mapingamizi makuu ambayo mengine yanaandaliwa na adui zetu na mashetani, mengine ni mapingamizi yanayotokana na mifumo ya dunia hii. Tunakuwa washindi kwa sababu ya upendo wa Mungu ulio juu ya maisha yetu. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua upendo wa Mungu katika nyakati na majira tofauti. Ukisoma katika kile kitabu cha Mhubiri ile sura ya kwanza, sura ya tatu, Mhubiri sura ya tatu, ule mstari wa kwanza, na ule wa nne, anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Maana yake katika maisha ya mwanadamu aliyeokoka, anayempenda Mungu, kuna nyakati mbalimbali utazipitia kwenye maisha yako. Kuna nyakati ambazo ni nyakati za kulia, kuna nyakati ambazo ni nyakati za kufurahi, kuna nyakati za kuomboleza, lakini kuna nyakati za kucheka. Hizo ni nyakati mbalimbali ambazo mwanadamu anaweza kuzipitia. Lakini katika nyakati mbalimbali lazima ujifunze kuutambua upendo wa Mungu. Ukiwa kwenye nyakati za kulia, lazima ujifunze kuutambua upendo wa Mungu. Ni kweli ninapitia mambo yanayoumiza, lakini Mungu wangu ananipenda, hata niacha niangamie. Na hicho ndicho kinachokupa tumaini. Hautaacha kusali kwa sababu ya nyakati ngumu. Hautaacha kumwabudu Mungu kwa sababu ya nyakati ngumu. Hata wakati vitu ulivyovitegemea vimeyeyushwa, vimeondolewa kwenye maisha yako, hata wakati ile fedha uliyokuwa nayo imeondolewa kwenye maisha yako, lakini bado utabaki na Mungu Jehova, kwa kuwa umejua kutambua upendo wa Mungu kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Na kuna nyakati za kufurahi. Wengine nyakati za kufurahi ni rahisi hata kumsahau Mungu. Wengine nyakati za kulia wanamsogelea Mungu, nyakati za kufurahi wanakengeuka kabisa. Lakini mtu anayeutambua upendo wa Mungu katika nyakati tofauti, hata akiwa kwenye nyakati za kufurahi, mnisikilize wa Kristo, yako majaribu yanayotokeaga wakati wa kufurahi na yako majaribu yanayotokea wakati wa kulia. Kwa sababu wakati wa kufurahi, wakati umefanikiwa, kuna jaribu la kumsahau Mungu, kuna jaribu la kuwa na kiburi ndani yako, kuna jaribu la kufika mahali uwaone wengine sio watu ila wewe. Kuna jaribu ambalo linaweza kukufanya ukafika mahali ukawa na kiburi cha uzima. Lakini mtu anayeutambua upendo wa Mungu hata msahau Mungu hata atakapofanikiwa sana. Amen. Amen, watu wa Mungu. Ndio maana pamoja na hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwenye nyakati zote tutakuwa washindi. Tunaishi mwaka huu, hatujui kitakachotokea mwaka ujao. Kama ambavyo tulikuwa mwaka jana, hatukujua mwaka huu kungetokea korona. Kwa hiyo hata kama mwaka ujao kutatokea jambo jema au kutatokea jambo baya, lakini wewe jifunze kutambua upendo wa Mungu. Haijalishi matukio gani yanatokea kwenye maisha yako, Mungu yuko pale pale. Ujue hizo ni nyakati zinatokea na zitapita, lakini Bwana anadumu hata milele kwenye maisha yako. Haleluya. Ukijifunza namna hiyo hautakengeuka.
Hautamwacha Mungu, hautakata tamaa ya kusali. Haijalishi unapitia nini, haijalishi unakutana na nini, mwanamke, jifunze kutambua upendo wa Mungu kwenye eneo unalolipitia na kwenye hizo nyakati. Hebu nikupe sababu chache kwa nini ni muhimu kutambua upendo wa Mungu ndani ya nyakati na majira tofauti. Na ukumbuke nimeshakwambia kule mwanzo kwamba majira ni kipindi kirefu cha wakati ambapo jambo au mambo fulani hutokea. Hasa hayo mambo yanayotokea yanaweza kuwa mema au yakawa mabaya. Kwa nini ni muhimu sana kutambua upendo wa Mungu? Tunapozungumza kutambua, maana yake kuufahamu na kuujua na kuanza kuuishi, kurecognize upendo wa Mungu kwenye maisha yako katika nyakati tofauti. Sababu ya kwanza, unapotambua upendo wa Mungu juu ya nyakati tofauti kwenye maisha yako, kuna kufanya uwe mshindi. Amen. Kuna kufanya uwe mshindi. Unapolitambua pendo la Mungu kwenye maisha yako, kuna kufanya uwe mshindi. Ukisoma Warumi 8:37 anasema tunashinda na zaidi ya kushinda. Maana yake ushindi tunaokuwa nao sio wa kawaida, ni ushindi zaidi ya ushindi katika yeye aliyetupenda. Unapotambua upendo wa Mungu kwenye maisha yako, haijalishi wanaokuzunguka wanakutendea mabaya kiasi gani, wanakudharau. Unajua saa nyingine unaweza ukadharaulika kwa sababu huna elimu, huna pesa, huna nini. Watu wanaweza kukudharau, hata ndugu uliozaliwa nao. Saa nyingine hata kanisani kuna watu wengine wanaweza akawa na dharau, anamdharau mwingine kwa sababu yeye angalau ana fedha kidogo kuliko mwingine. Kwa hiyo hata akiambiwa kitu, akiambiwa jambo la maana na huyo mama, anamtizama juu, anamshusha chini. Mama mwenyewe kula kwenyewe sidhani kama ana uhakika, ndio wakuniambia hiki, anaona kama vile ushauri ni wa kipuuzi. Kwa hiyo unaweza ukadharauliwa kila mahali, lakini unapotambua upendo wa Mungu utagundua aliyempa huyo na yeye anaweza kukupa na wewe. Kwa hiyo haijalishi unapitia wakati gani, utajua huu ni msimu tu unapita, lakini kuna msimu wa mbele ambao hawa wanaonidharau wataniona na mimi Bwana akiwa amenibariki. Wanaotambua upendo wa Mungu hawalilii. Akisema vibaya halii, akionewa halii. Kwa nini? Anajua Mungu anampenda. Zaidi anachofanya, anarudi mbele za Mungu na kumwambia, warehemu kwa kuwa hawajui wanachonitendea. Wananiona leo ninalia, hawajui kesho nitakuwa na furaha. Wananiona leo sina kitu, hawajui kesho nitakuwa na kitu. Wananiona leo sina mbele wala nyuma, lakini hawajui kesho mimi nitakuwa msaada kwenye maisha yao. Kwa hiyo mtu aliye na upendo wa Mungu, aliyejua kutambua upendo wa Mungu, anakuwa mshindi. Haleluya. Anakuwa mshindi hata anapoinukiwa na maadui pande zote, anajua Mungu aliyeniokoa. Unajua mtu aliye na upendo wa Mungu ni rahisi kukumbuka hata matukio kwamba Mungu aliniokoa wakati hata sijui A, E, I, O, U, sijui hata kuomba, sijui hata kusema jina la Yesu, nilikuwa mlevi tu, lakini Mungu aliniokoa nisije nikaangamia. Inakuwaje leo nimejua A, E, I, O, U, yani najua kulitumia jina la Yesu. Huyo Mungu hawezi kuniacha kwa kuwa ananipenda. Haleluya. Akijitamkia namna hivyo ni ushindi tayari. Nafsi yake inainuka. Adui walitegemea kuona nafsi yake inainama, wanakuta amesimama ana smile, wanakuta anasimama anatoa tabasamu, wanashangaa. Katikati ya majonzi mwanamke anacheka, katikati ya mapito magumu mwanamke anamshukuru na kumwimbia Mungu sifa, katikati ya mambo mazito anamtukuza Mungu aliye hai. Kwa nini? Ameutambua upendo wa Mungu. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Hataogopa vitisho huyu. Mtu anayetambua upendo wa Mungu haogopi kifo, haogopi mtu yoyote, haogopi wenye utawala, haogopi vitisho. Kwa nini? Anajua ninaye Mungu aliyenipenda kwanza, huyo aweza kunitetea. Ndio maana tunakuwa washindi zaidi ya ushindi. Saa nyingine sisi tunaozunguka maeneo mbalimbali unakutana na vitu vigumu sana. Nilienda siku moja Zanzibar nikakutana na vitisho. Watu wanakuambia usiombe kwa sauti.
Kwa sababu ukiomba kwa sauti wakati huo, ukiomba kwa sauti kwa hili eneo, watu hawapendi watu wanaoomba kwa sauti. Utakuwa umewavuruga, watakufukuza. Mapanga yatakuja hapa. Nikisema mapanga si mnanielewa? Watakuja na mapanga yao hapa, watakuchana chana. Nikasema hawa wajui. Kuna watu ukiwatisha ni kama ndio umefungulia volume. Wakati unamwambia usiombe kwa sauti, ndiye anaanza rapa. Anakuambia na ijulikane leo ya kwamba wewe ndiwe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Najua watakuja kwa njia moja, lakini kwa njia saba watatawanyika, kwa kuwa ninaye unayenipenda. Umenileta hapa, maisha yangu yako mikononi mwako. Haijalishi wameshika silaha za vyuma, wameshika silaha za vyuma, silaha za kibinadamu, lakini ninazo silaha za kiroho. Jina la Yesu wa Nazareti linaloweza kushughulikia ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Yaani laiti ungejua mambo haya, nakwambia usingelia, usingelia. Hata kama wanakurogea, wanaloga, wanafanya chochote, nakwambia usingelia, kwa sababu ungesema acha tu waone kama vile wamenishinda, lakini kuna saa ya ushindi. Watapigwa pigo moja, watarudi wanatembelea magoti wakisema tusamee mama, hatukujua kama una Mungu mkuu namna hii.